Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na QueenDarleen pamoja na mume wake Isiaka Mtolo. Naona penzi lao limekuwa la moto kweli kweli, limekuwa la moto mno. Limerudi kwa kasi kiasi kwamba ni kama vile walikuwa hawajawahi kuachana. Ana play part yake QueenDarleen baada ya kumrejesha mwanaume. Sasa inabidi aanze kupambana kweli kweli kuhakikisha mapenzi yanakuwa tofauti na yale ya mwanzoni. Huenda alipewa darasa akaambiwa kwamba sasa wewe kwa nini mwanaume mpaka alifikia hatua akakuacha, ulipelea wapi? Labda akaanza kuelezea mashoga zake, akamwambia kwamba mwanaume mnapokuwa kwenye ushindani, yani wewe ni mke mdogo lakini pia kuna mke mkubwa, inabidi ujihakikishe unampa kila kitu ambacho wewe unaweza ukampatia, ambacho kiko ndani ya uwezo wako, mpatie tu mwanaume wako, kwa sababu huyo ndo kila kitu. Endapo tukicheza tu kidogo, mke mkubwa anafanya vitu vikubwa, kwa hiyo wanamgombania mwanaume. Sasa kuna video hapa imeweza kupostiwa, ameposti by the way QueenDarleen kwenye ameposti kwenye Insta story, lakini kwenye Snapchat ameposti kule akionyesha mume wake, akimuonyesha mume wake jinsi ambavyo amemng'ata ile love bite, wanaita love bite. Mume wake pia anaonyesha shingo yake. Lakini pia sio tu mwanadada QueenDarleen, hata mume wake pia kwenye page yake ya Instagram akaenda kuposti picha akiwa na QueenDarleen, lakini akamwambia watu usiswipe jamani kuangalia kinachofuata picha ya pili. Asi kwamba smile is the best action, tabasamu ni kitendo bora zaidi. Alafu akaweka pale hashtag don't give up, lakini pia naomba usiswipe, akasema kwamba no respect no love. Baada ya kusema hivyo, QueenDarleen akaja kuweka emoji ya upendo, akionyesha kwamba wanapendana kweli kweli. Mtu angalia kwanza video, tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kabla kuangalia wasi kwamba penzi limekolea nazi, wameanza kungatana, tuwape siku ngapi hawa tena ili waje kuachana vizuri, maana hawachelewi kuachana hawa, tuwape siku ngapi sasa jamani? Kwamba penzi limekolea sasa hivi. Sasa naona mapenzi yamefikia huku, wamefikia hatua mpaka wameanza kungatana sasa tena, kwa manake ni kama vile wanatulingishia walimwengu. Kwa tuwape siku ngapi wawe kimeshaumana. Wasema kwamba jamani, acheni wivu, wamerudiana hawa, ujue walikuwa wameshaachana. Kwa hiyo QueenDarleen alikuwa anapitia situation ambayo sio nzuri. Wasema kuna mambo ya sia huku, ndo maana wakiachwa wanakonda kama ng'ombe wa maziwa alokosa pumba. Mwanaume unanyonywa shingo kama zombi, halafu na unachekacheka tu. Mwanamke asipotambua thamani yake ni hatari sana. Kesho utamkuta kwa Sandra anamwendekeza huyu mwanaume wake. Mwisho mnazeeka mkiwa mnaumizwa tu na maumivu ya mapenzi, wakati umri unazidi kwenda. Pole yake dada akijibu chungu kimeiva. Wasema kwamba jamani, bora mtu akae kimya, haya maonyesho sio mazuri. Yaani kuonyeshana tu haya mtandaoni umpost mwanaume wako ili watu wajue una furaha, kiukweli inakuwa ni mbaya. Wasema tuache kwanza, tusiwaambie chochote, ila kifupi ni kwamba watakuja kujuta baadaye. Wasema du, mwanaume anagombanisha wake zake, akiwa na huyu analeta yote ya kule, mwana hawa atakondeshwa tena. Mimi nauliza, anauliza tu, huto tweusi ni manyoya kadhaa au ni ndevu? Wasema hivi huyu ni mwanaume, wasema hivi huyu mwanaume ana nini hadi wanamgombania? Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa kabisa. Yaani hata kusema kwamba labda ana mvuto mzuri hana, lakini watu wanavyomgombania sasa mke na mme, wake zake wanamgombania, utafikiri jamaa yuko na pesa. Issue sio pesa jamaa, sio unajua mapenzi jamani, mtu kampenda. Kwa QueenDarleen alipotongozwa na huyu mwanaume alimpenda kwa sababu alitamani kuwa na kwenye ndoa. Sasa ameshaingia kwenye ndoa, lazima ajaribu kupambania ndoa yake. Sio kwamba hadi awe na pesa, ni upendo tu jamani. Wasema wakiachwa wana hawaposti, lakini wakiona vidawa vyao vimefanya kazi kutoka kwa waganga, wanaanza kutusumbua kwenye mitandao ya kijamii. Na ndevu zake kama dash dash, okay? Bi mkubwa atang'atwa, na yeye akienda kwa bi mkubwa ataenda kumng'ata hata kwenye sehemu zake za siri, ili aje kumlingisha QueenDarleen kwamba nilikuwa naye usiku wa jana. Ngoja utolewe shingo siku moja. Wasikwamba huyu mume naye ni shawete, hana msimamo kabisa.
Mapenzi hayana mshauri jamani, naombeni mwelewe. Yule atakuwa kazini, elewa neno kazini jamani. Hasa kwamba watakuja kutoana mishipa ya damu nje kwa sifa za kijinga hawa. Mwanaume mwenyewe kuwekwa hiyo anakasolo tu. Mwanaume gani unafurahia kuwekewa love bite? Unafurahia kabisa, una enjoy. Wasi kwamba mpaka mshipa mweusi umeonekana, mtakuja kufa. Love bite nasikia gani mbaya mno. Wasi kwamba Photolab ni ngoma yenye ujumbe wa maana. Okay? Yaani mapenzi ya kungatana shingoni mimi hapana kwa kweli. Huo uzungu siuwezi. Bora tu nibaki hivi hivi na ushamba wangu, lakini sio kujifanya mimi ni mzungu pia. Wasema jamani, hicho sio kipele wamekiminya au mimi naona vibaya. Wasema kwamba huu sasa ni upuuzi kweli. Mtu mzima unajirekodi love bite kweli, uko serious? Yaani ni mwanaume kabisa unajirekodi love bite. Wasema ni ushamba huu jamani, inakuwaje hadi watu wanakulana na shingo jamani, sio vizuri. Ni kunguni jamani, hao wamemng'ata, sio love bite. Penzi limenoga hadi wameanza kutoana majipu uchungu. Wasi kwamba wake wadogo lazima turudiwe tu, unampa muda tu bi mkubwa atambe kidogo, maana sivyo tunavyowatoa mapovu wenye chuki. Wasema ila mie siwezi saa zingine ninabidi tu waache ujinga kama huu. Mbona kama kuna kijipu jamani? Wasema mbona kama kajipu uchungu. Mwanaume kama mpira, leo kwa huyu kesho kwa yule, wanamgombania. Halafu mwanaume mwenyewe ni wa kawaida kweli kweli. Kapo yenyewe imekosa mwelekeo, utasema frame 10 akivule. Huyu baba naye hana msimamo, kuna vitu havituhusu, halafu yeye ndo anavileta kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli anazingua sana, anazingua kweli kweli, anazingua sio poa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na follow zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you wasusimi endapo Mola akijalia kwa info za kutosha daily. Endelea kuenjoy nasi. Ciao.